Familia moja katika eneo la Kabete inasubiri mwelekeo kutoka kwa polisi ili ijue iwapo mwili wa mpendwa wao Geoffrey Karanja ni moja kati ya maiti nyingi zilizogunduliwa katika msitu wa Shakahola huko Kilifi. Maureen Ong'ong'a anatuarifu kuhusiana na hofu ya mahangaiko ya familia hiyo.
Nancy Karanja, mkewe Geoffrey Karanja, anasema kwamba Geoffrey alikuwa mmoja kati ya wafuasi wa mchungaji Paul Mackenzie na aliondoka nyumbani Julai mwaka wa 2020, kisha akarudi baada ya mwaka mmoja na baadaye alitoweka na hajaonekana tena.
Ametoka hapa 2020 Julai, akaenda akakaa kidogo, akakaa hata miezi kadhaa, akarudi. Amekuwa amerudi four times. 2021 akakuja, akikuja ndio amenyolewa hiyo, akaenda, akienda bado kurudi tena.
Mkewe anasema kwamba Geoffrey alipoondoka katika mwaka wa 2021 hakuchukua simu zozote kutoka kwa familia yake. Familia yake ilipata hofu walipoona habari zilizokuwa zikienea kuhusu vifo katika kanisa la Mackenzie, jambo ambalo liliwafanya waanze kumtafuta mpendwa wao ambaye bado hajapatikana.
Wednesday sijui kumekuwa 20, tarehe 20 au 18 last week, ndio tumeona ni vizuri ya watu waende wakamwangalie huko. Kienda wakamtafuta mochari everywhere, hakuna pahali wamempata. Wakaenda Kasokola, Kashokohola wakamkosa, lakini wakapewa na mtu mwingine ati anamjua sababu amekuwa niye amekuwa labda na kilemba.
Familia hiyo ingali inasubiri habari na matokeo ya DNA kutoka kwa polisi na wameomba kusaidiwa kuutafuta mwili wa Geoffrey ili waweze kujua ikiwa alikufa ama yupo hai.
Ni kuambia watusaidie kumtafuta na watuletee mtu wetu akipatikana, aidha tumusike, tuone tumesika mtu wetu.
Mkewe anasema kuwa japo watoto wake wanapoteza imani ya kupatikana kwa baba yao, yeye ana imani kuwa atapatikana. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ong'ong'a.